Mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, hapa tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo leo hii Young Africans wanakwenda kucheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wanakwenda kucheza na Al Hilal. Kama unavyoona mashabiki tayari wamefika wakihanikiza kuelekea mchezo huo, na kama unavyoona wanatetema kama Mayele ambaye ni mchezaji kwenye michezo miwili iliyopita dhidi ya Zalan FC aliweza kufunga magoli 6, ikimaanisha mchezo wa kwanza akifunga magoli 3 hat-trick, na mchezo wa pili akifunga magoli 3 ya hat-trick. Kama unavyoona wenyewe wakiwa na amani, wakiwa na furaha kabisa, wakihanikiza kuelekea mchezo huo. Mchezo utachezwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 10 kamili za jioni, lakini lengo kubwa la wana Young Africans ni kujaza uwanja na kufika katika hatua ya makundi. Hem, tujaribu kupiga nao stori mbili tatu. Bana, mnatoboa bro, ni aje?
Kama kawa niambie.
Poa.
Niko poa.
Vipi vibe kubwa kabisa?
Vibe kubwa kama unavyoona, kila mmoja ana furaha na kila mmoja ana amani.
Mwanangu, unatoboa? Unatoboa?
Eh?
Unatoboa?
Yaani uhakika, swala kutoboa ni uhakika kabisa, hilo jua haina hofu kabisa. Swala kutoboa ni uhakika. Kama unavyoona kila mmoja anaamini na anachokiamini, ila sisi ushindi kwetu leo kama kawaida.
Msimu huu umekuwa ni tofauti na misimu mingine. Misimu mingine kuna kuwaga hakuna vibe sana. Kitu gani kinawafanya msimu huu kuwa na vibe kubwa kiasi hiki?
Kwa sababu sisi kila siku tunasema kwamba dogi katika mashindano ya kimataifa na msimu tumejipanga. Yaani hakuna hofu juu ya hilo.
Unaiona Young Africans wapi kwenye mashindano ya kimataifa?
Yaani kama sio nusu finali, basi finali kabisa. Kama sio nusu finali, finali kabisa.
Nasikia kauli mbiu yenu sasa hivi imebadilika, iko kama ile ya Mandonga. Mkimfunga ni sawa na mmemfunga, na akiwafunga ni yaani ndio mmemfunga tena.
Imeisha hiyo. Hiyo sisi kama sio Mandonga. Sisi sio Mandonga. Sisi msimu tumejipanga, kama sio nusu finali ni finali.
Kwa hiyo atapigwa kama ngoma.
Leo kama ngoma, kama
Anapigwa kama ngoma huyo.
Atapigwa.
unavyosikia mdundo hapo ndo wanavodundwa hivyo. Yaani kama wa mdundo ndo wanavodundwa.
Sister, nakwambia hivi, this is the return of the champions. Ukisema return of the champions kwa tunamaanisha, umeona, tuko tutanii, umeona? Tumejipanga, kocha tunaye profesa, wachezaji tunao ambao ni wapo ni quality, umeona? Sasa tuna wachezaji wa kuungaunga kama Kibudeni si bana. Wewe Simba namtegemea Kibudeni si msimu mzima na goli 8.
Sasa masuala ya Kibu Denis amefikaje?
Sisi tumejipanga. Mayele mechi mbili triki, leo anaweka triki ya 3. Mimi nakwambia hivi.
Mechi mbili goli 6 mipira miwili.
Mimi nakwambia hivi, kwa Yanga hii, iwe jua, iwe mvua, awe baba, awe mwana, nyumbani utatoroka. Mimi nimetoroka kuja kuiangalia mechi ya leo nyumbani.
Mwanangu kila la heri.
Nilikoondoka. Kila la heri nakutakia na sisi kwenye mipango yako. Hii Yanga mimi ngoja nikwambie. Yanga fans, mimi naomba mje wote kuangalia mechi ya leo kwa sababu ushindi ni lazima. Magoli 4 plus. Hicho ni kitu ambacho tunakitegemea kwa wote. Umeona? Hivyo basi, wewe kama ambaye uko nyumbani, labda umekosa nauli ya kuja hapa au uko mbali, naomba usogee kwenye television ambazo ni responsible kwa ajili ya kuonyesha matangazo, uweze kujipatia burudani ambayo ni kabambe. Sisi tumejipanga bana, unacheza na Azizi. Mayele, Mayele, Mayele.
Yes, bana, hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki ni wengi sana ambao wamefika hapa katika uwanja huu kwa ajili ya kuishabikia timu yao ya Young Africans ambao hii leo wanakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Hilal, timu ya Florent Ibenge ambayo na wao wamekuja kwa ajili ya kucheza mchezo wa Champions League. Hawa ni mashabiki maarufu, mara nyingi huwa unawaona. Leo wana kitu gani kipya kuelekea mchezo dhidi ya El Hilal? Bana, mambo vipi?
Mambo poa dada.
Mbona leo umekuwa na kucha nyingi sana na ndefu sana? Kuna shida gani?
Mpira ukitoka kuchezwa, viburudisho vya mipira kwenye mitandao sisi tunaongeza washabiki. Hilo inajulikana kama hivi. Yaani hapa ina maana kwamba shetani wa Yanga ikaiba barabiati. Watu wanajua kwamba Yanga kuna vitu. Vitu ndio sisi, unaona? Yaani kuna watu wanafurahi, kuna watu hawapendi mpira, ila baadaye mpira ukiisha wanaingia mtandaoni wanaangalia vitu kama mimi. Tunakuja kwenye mpira. Hao Waarabu leo watatuambia Dar es Salaam barabara kuu kati ya Mandela Road na Nyerere Road ni ipi barabara kubwa? Hao Waarabu. Saa 9:30 wanaingia uwanjani wanapigwa jua upara. Saa 10 mechi inaanza. Christian Malala anakwenda Mayele. Gol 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 gol. Mayele kaweka la kwanza. Aziz Ki go! Go! Magoli matatu. Natakeni niwaambieni wana Yanga. Wana Yanga sio nadanganya, naongea ukweli. Mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki ni sawa na kikosi chote cha Simba. Nawaambieni wana Yanga sio utani.
Kweli?
Narudia tena, sio naficha. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, huo ni wa kushoto, ni sawasawa na kikosi chote cha Simba.
Kwa nini?
Ushawahi kumuona anavyopiga pasi? Unamuona Aziz Ki mpaka tunamtoa kule, na maana tulikuwa tushaona mguu wake. Aziz Ki ni hatari. Huyu Mayele, huyu Mayele. Ayayayay. Tumemsajili kwa ajili ya kuja kuvua timu zote Tanzania nguo.
Simba sio timu. Kipindi cha uchepe cha Kagere Simba kidogo ilikuwa na waidi. Sasa hivi Simba ni danganya toto. Na nataka niwaambieni wana Yanga, Simba hamna kitu, wanasajili wachezaji wafupi.
Lakini leo mnacheza na Al Hilal, hamchezi na Simba leo.
Dada, kwanza kabla sijaongea lazima nimkandie Simba.
Kwa nini?
Hakuna mwana Yanga anaopenda Simba duniani.
Wewe wa kwanza.
Kuna mtu mmoja aliniambia Simba akajipiga makofi. Usitaje Simba. Usitaje Simba. Simba hata watoto wa kike wakivaa jezi hawa, wanawake wa kawaida, Simba wanamuweka. Nataka
Sasa tuongee sasa Yanga na Al Hilal. Vipi leo unakwenda kutoboa? Unatoboa ngapi?
mimi kama mimi, huyu Mwarabu hawezi kunifunga. Na kuwapieni utanitafuta. Anafungwa kuanzia 2 kuendelea.
Kitu gani kinachoaminisha sana msimu huu? Msimu wa mwaka jana hakukuwa na vibe sana. Msimu wa mwaka huu vibe ni kubwa, mapema sana watu mnakwenda kujaza uwanja. Kuna kitu gani kipya?
Ohaha. Makonki. Tukiangalia Morrison konki. Tukiangalia Mayele konki. Aziz Ki konki. Juma Shabani konki. Sasa we dada, kwa nini simfunge Mwarabu? Hawa Waarabu Mungu kawajalia sura nyeupe, hawana chochote.
Waarabu wa Sudani hawana sura nyeupe.
Hakuna chochote. Na urudieni tena. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu mpaka miaka 10 ijayo, timu yoyote to tuita kwake au kwao, wallahi na wapia inafungwa.
Mwanangu, hapa leo unakwenda kutoboa?
Natoboa.
Ngapi?
Hatiliki iko pale pale ya Mayele.
Mayele anakwenda kuandika hat-trick nyingine tena.
Hatiliki nyingine tena, hawana lolote hao.
Mayele siku hii ameona kupambania kiatu cha mfungaji bora ligi kuu sio sawa, unaona anataka kwanza kupambania cha Champions League.
Sana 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 sana. Leo anapiga tena hatiliki na tunaendelea mbele, tunaingia kwenye makundi, tunaangalia tunakutana na nani, naye tunamaliza moja kwa moja. Hii mechi leo tunaimaliza, tukienda kwao tunampiga moja. Lakini leo tunapiga 4, Fei Toto moja, Mayele anaondoka na mpira wake.
Asante sana. Hizi ni tambo za mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Al Hilal ambao wanakwenda kuchezwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kila mwana Young Africans anayezungumza anakwambia wanakwenda kufunga magoli zaidi ya matatu. Fiston Mayele akiandika historia mpya, akiandika rekodi nyingine mpya kufunga hat-trick nyingine ya tatu katika michezo ya Champions League. Mimi ni Sports Lady Anasonga, hii ni BoiPlus TV, tunaendelea kukupa updates za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini hii leo tuko hapa Benjamin William Mkapa.